Kwa sababu hawajabahatika kupata mtoto.
Yes. Yes.
Na huku kuteseka sio wao tu, wao wenyewe kupitia zile anxieties na nini, lakini unakuta hata familia, kama ni upande wa mume ama upande wa huyu mke, wanakuwa bado wanatupia yale maneno kushinikiza kuonekana kwamba vipi, mbona hamjapata mtoto mpaka sasa hivi. Hiyo imekuwa hata nyinyi inawatesa ama tayari mmebahatika kupata mtoto?
Bado tuko kwa hiyo journey, ndo tunatafuta na tumekuwa tukishare with people kila mahali, you know the story, because mimi ndo niko na shida actually. I have fibroids na PCOS. Yes, hiyo ni ile irregular ovulation. Yes, so yeah, bado tuna hope for the best. We're still praying and trying kabisa, na tunajua Mungu atatubariki very soon.
Hiyo imeshawahi kuwa changamoto pengine wewe kueleweka vizuri kwenye familia?
Not really. Actually, familia yake yangu, yani they're the best. Wao wanani encourage sana, wananiombea. Si wale ile familia wanakwambia wewe tunakuona upe mtoto wetu mtoto kwenda huko. Hawana hizo kabisa.
Mawifi wale, mawifi wana maneno sana.
No, no, no. Yani I have the best mother-in-law, ananipenda sana, ananiombea, ako na mimi. Yani yeye hunipenda hata zaidi. Sai hata amenipenda zaidi vile niko hivi. So nashukuru Mungu kwa kunipea familia ambao they're very understanding, because again it's not my fault. Mi ningetaka kupata mtoto ningepata hata jana, ama ningetaka ningepata immediately, but now because I can't, Mungu ndiye anajua kwa nini. So I'm really waiting on God, najua kwa nini ina happen. Yes.
Hope Mungu atabariki, kila kitu kitawezekana.
Amen. Very soon tutatestify.
In Jesus' name. Yes.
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 Wakati.